Ziko sawasawa hapa takwimu na ni namba tu ndo ambazo zitazungumza katika upande huo.
Kile ambacho mimi binafsi nilitarajia na hata namba zile ambazo tuliziongea hapa Mwanaidi, unakumbuka kwenye Sports Court Ijumaa, ndivyo ambavyo vimeenda kutokea. Kwa asilimia kubwa tuliangalia mapungufu ya Yanga yalikuwa wapi na ubora wa Yanga ulikuwa wapi, na tukaona kama Yanga angetumia ule ubora wake wa mechi iliyopita, yale maeneo mazuri ambayo aliyafanyia kazi na kuyaendeleza, ndicho ambacho kimeenda kutokea na ndicho ambacho kimempa alama tatu. Na ingewezekana kabisa Yanga kukuwa na alama 6 katika michezo huu dhidi ya TP Mazembe, lakini naona 4 zimewapenda zaidi. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa ni kama copy and paste kutoka mchezo uliopita, kwa sababu unakutana na Yanga ambayo ina wastani mzuri wa magoli, wastani wa goli 3 katika michezo mitano, goli 18, wastani goli 3 na alama huko unaongea. Unakutana na timu ambayo haijacheza tokea mchezo wake dhidi ya Yanga. Kwa hiyo lazima kunakuwa na utofauti kidogo, lakini pia vitu vingi ambavyo Yanga walivipata katika mchezo wa kwanza wameviendeleza, na eneo ambalo lilikuwa zuri zaidi na wameliendeleza ni kwenye eneo la kutengeneza nafasi. Mchezo wa kwanza wa Yanga na TP Mazembe pale Kongo, Yanga walitengeneza nafasi 13. Mchezo huu Yanga walitengeneza nafasi 16. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kile ambacho walikuwa wanakifanya. Na mbaya zaidi, TP wamewakuta Yanga wakiwa katika fomu yao ya kufumania nyavu. Kipindi kile walikuwa hawajaipata rhythm yao ya kufumania nyavu, lakini unaona sasa hivi hivyo. Nafasi 16 dhidi ya nafasi 3 tu za mchezo mzima ambazo wamezitengeneza TP Mazembe. Na huwezi kusema ni big chance zaidi ya ile penalty ambayo ilipatikana katika mazingira yale. Na pia tuliangalia, Mwanaidi, kama unakumbuka, kwamba Yanga wamekuwa na weakness hiyo, wakienda kushambulia wanakuwa na namba kubwa kwenye ushambuliaji. Kwa hiyo wakikutwa kwenye transition, kwenye counter attacks, hapo ndipo tatizo linapokuwa, na hata goli lilipatikana kwa njia hiyo. Lakini kwenye maeneo mengine Yanga wameendelea vizuri. Possession kama kawaida, Yanga kwenye kumiliki mpira wao hawana tabu, sio tabu zao, asilimia 64 kwa 36, na Yanga walipiga mashuti jumla 21 dhidi ya mashuti 9 ya TP Mazembe. Hebu tuangalie haya mashuti yalikuwa ya namna gani. Mashuti 8 ya Yanga yalikuwa on target, 7 yakiwa yameenda nje ya goli, 6 yalizuiwa na watu wa TP Mazembe. Lakini kwa upande wa mashuti 9 TP Mazembe, 4 yakiwa off target, 3 yakienda kwenye lango la Diarra na mawili yakiwa blocked, na wote walipiga mwamba mara moja. Na ndani ya 18, ndani ya box, Yanga walipiga mashuti 15. Kwa maana hiyo waligusa mara nyingi mpira ndani ya box la TP Mazembe. Maana yake walikuwa wanatafuta kwelikweli kuzifumania nyavu, wakati TP Mazembe akifanya hivyo mara 5, lakini nje ya box au nje ya 18 Yanga wakishuti mara 6 dhidi ya mara 4 ya TP Mazembe. Kwa hiyo ni eneo la ushambuliaji. Wametengeneza nafasi nyingi, lakini pia mashuti mengi, wameingia mara nyingi kwenye box la mpinzani, wamegusa mpira mara nyingi. Kwa hiyo kila kitu ambacho Yanga walikuwa wanataka kukifanya wangeweza kukifanya kwa uzuri zaidi. Na hata mbali ya hizo goli 3 zimepatikana, lakini kuna big chances kubwa mbili pia zilipotezwa. Tunakumbuka big chance ya Azizi kama angeweza kufanya vizuri zaidi, pia big chance ya Dube angeweza kufanya vizuri zaidi, lakini zote zilienda off target. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Yanga walikuwa wanawatafuta wa watu kweli kweli. Na hata ukitaka kuona, angalia hata kwenye eneo la kona, kona 8-1. Kwa maana hiyo, maana yake wao walikuwa wanatafuta kwa njia yoyote waweze kupata ushindi mbele ya TP Mazembe. Kwenye possession hapo hapo Yanga pasi 466 dhidi ya pasi 263. Tuangalie mgawanyo wa hizi pasi. Pasi 366 zikiwa zimetimia kwa upande wa Yanga kwa ubora wa asilimia 79 dhidi ya pasi 171 za TP Mazembe kwa ubora wa asilimia 65. Katika pasi 366 zilizotimia, Yanga wamepiga pasi 188 kwenye nusu yao na pasi 178 kwenye nusu ya mpinzani. Kwa hiyo tofauti ya pasi 10 tu.